Ya Juja na Komo, kaunti ya Kiambu, wamepoteza watu sita walioangamia baada ya kuanguka kwenye mto Ndarugu kunradhi, wakiwa walevi. Waathiriwa hao walianguka mtoni walipokuwa wanavuka daraja ambalo linaunganisha eneo la Juja na Komo. Aidha, wanawake katika maeneo hayo wanahofia kuambukizwa virusi vya korona kwani idadi kubwa ya wanaume wao wanatembea maeneo tofauti kutafuta vileo.
Sawa. Nitwetĩkĩrio. Nguoe. Atiriri.
Ĩ sawa. Nciarũka. Mũndũ akameme. Agagĩtua wega no menye nĩ ũrakora rũgongo.
Ĩĩ.
Monyo tuna huzuni sana juu watoto wetu kila siku kuanguka kwa mto, wazee wetu kuanguka kwa mto, kila saa ni kwenda kukunywa chang'aa. Naomba serikali ya Kiambu na ya Machakos tusaidiane tumalize hii pombe juu kila siku ni kilio, kila siku ni kilio.
Watu wamekufa maji kwa sababu ya hii chang'aa. Leo kuna mtu tumetoa kwa maji.
Wakati wa watu wanakunywa hii pombe, hawana hii mambo ya kuweka hii distance na na serikali tuiweke. Sasa hata tunahofia sababu atakuja waambukizane magonjwa na atakuja kutuletea huko nyumbani.
Watu wa chang'aa, lakini ni watu.
Tukirudi michezo.